Alikuwa na maagano, covenant, makubaliano. Nataka tuzungumzie kuhusu jina, kwa sababu nikaja kugundua kila jina huwa lina meaning yake, na kila jina uliloitwa wewe, hilo jina laweza kuwa baraka, na pia hilo jina uliloitwa laweza kuwa la laana, ama likunyime mafanikio yako Mungu aliyekuwekea kwa hilo jina. Amen. Sasa jina laweza likabeba tabia ya mtu. Jina, matendo ya mtu, matendo ya mtu yanaweza yakabebwa na hilo jina. Nyuma kabisa, majina ambayo tulikuwa tukiitwa, watu walikuwa wanasema ninaita mtoto wangu wa kiume jina la baba, naita mtoto wangu wa kike jina la mama, naita mtoto wangu jina la babu yangu aliyefariki hata sikumwona. Wacha nimzae babu, wacha nimzae mjomba, wacha nizae shangazi. Kila mmoja anasema naita la babu, shangazi, mjomba, sijui nani. Kwa roho yako safi. Wakati unapozaa jina la mjomba huzai kwa ubaya, lakini unainulia mjomba jina, unainulia shangazi jina. Lakini shida moja ni kwamba unaita mtoto wako jina wakati hujui matendo ya huyo mtu yalikuwaje, mwelekeo wake ulikuwaje, matendo yake yalikuwaje. Amen. Katika lile jina ambalo unaloitwa, huyu mtu alikuwa namna gani?
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu. Nani alimwambia?
toka wewe katika nchi yako
Toka wewe katika nchi yako, na pia utoke kwa jamaa zako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na pia utoke kwa nyumba ya baba yako,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
enda mpaka ile nchi nitakaye kuonesha mimi Bwana.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Akamwambia Abraham, nitakufanya wewe Abraham kuwa taifa kubwa
na kukubariki
na kukubariki,
na kulikuza jina lako,
na pia nitalikuza jina lako.
nawe uwe baraka.
Nitalikuza jina lako, nawe kwa hilo jina nitakalolikuza litakufanya wewe kuwa baraka. Nafikiri wasomi wa Biblia, jina la kwanza limeanza na A, ama sivyo? Ya pili naenda na I. Haleluya. Na ukitoa hapo sawa, H hakuna. Lakini ukienda kwa Ibra unapata E. Sawa? Sasa ili jina aliloitwa la kwanza ni jina alilozaliwa nalo. Akaambiwa hili jina nitalikuza. Mungu aliamaanisha atambadilishia jina, amwekee jina la baraka juu yake. Ukisoma utapata Abraham huyu tunamzungumza sasa, meaning yake inamaanisha atakuwa mtu wa watu wengi. Tukienda kwa Ibrahim inasema atakuwa baba wa mataifa.
Abramu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abramu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu, ukae mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Nami nitafanya agano kati ya mimi,
nami nitakuzidisha sana sana, nitakuzidisha sana sana.
nami nitakuzidisha sana sana.
Abramu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia na akasema,
mimi agano langu nimefanya nawe,
mimi nimefanya agano langu nawe.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Atakuwa nani sasa? Baba wa mataifa mengi. Kuna utofauti wa taifa na mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abramu,
Jina lako hutaitwa tena Abraham, kwa sababu angeendelea kuitwa Abraham asingelikuwa baba wa mataifa mengi, angelibaki kuwa baba wa taifa, angelibaki kuwa baba wa taifa, si baba wa mataifa.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Lakini jina lako sasa si Abraham, litakuwa Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim inamaanisha baba wa mataifa mengi. Baba wa mataifa mengi. Alo, sasa akabadilishiwa jina na akaitwa baba wa mataifa mengi. Nikauliza, kwa nini Mungu hakutumia the exact name ya Ibrahim ambao aliyezaliwa nayo Abraham, akaibadilisha kisha akatumia jina Ibrahim, na hilo jina akasema ataitwa baba wa mataifa. Amen. Hapo hakuna mtu angeweza kuzuia Ibrahimu kubarikiwa, hata mchawi aina gani aje, mambo yalibadilika. Nami naomba leo mambo kwako yabadilike. Amen. Na nikapata katika Biblia nilipokuwa nikisoma, Mungu ana uwezo wa kulikuza jina lako. Amen. But elewa, shetani ni mjanja sana, na wachawi wanakimbiliaga kuyashika majina. Akikumbuka hili jina ni jina la kitaifa, ni jina la kitaifa, analibana. Akikuta ni jina ambalo la kutoka mataifa, analibana. Akikuta ni jina la kibiashara, analibana. Alo, sasa jina halibanwi na staili moja. Mchawi anaweza kutumia yoyote ile, anaweza kushika akili yangu, mawazo yangu na kila kitu changu through the name Dickson. Na akisema nikishika hili jina Dickson, nimemkamata kuanzia miguu mpaka nywele na nimemshikilia. Nikiangaisha Dickson, ninamwangaisha yeye. Kwa sababu gani? Jina ambalo aliloitwa. Amen. Kuna wale majina yenu yameharibiwa na wachawi, na kuna wale majina yenu ni generation to generation curses. Majina yaliharibiwa na mababu, yakaharibiwa na manyanya, yakaharibiwa huko nyuma, na hilo jina ukaja ukaitwa. Are you getting my point? Ndio maana unapata leo katika nyumbani kwenu ulifurahia tu, babako alikuambia huyu ndo alikuwa babu yako, huyu ya babu yako.
Na babu yako sura yake ndio hii. Alafu nasema hii mke wangu akijifungua mtoto wa kiume nitamuita babu. Nitamuita nani? Tabia za yule babu kama alikuwa ni mchawi, mtoto wako hiyo roho itaingia. Kwa sababu umesimamishia babu aliyekufa jina. Japo amekufa lakini anaishi kwa hilo jina. Sijui nimeeleweka. Japo ameingia kaburini, alikufa miaka 40 iliyokwisha, lakini kwa wewe kumuinulia jina, babu amerudi tena duniani kupitia kwa jina. Sawa? Na anatembea kwa hilo jina. Kwa hivyo kama babu alikuwa ni msherati, mtoto wako amepokea direct. Kama babu alikuwa ni mwizi, amepokea direct. Kama babu alikuwako, amen, ni mtu wa kumpinga Mungu, hata ukiambia mtoto wako tuende kanisani anakataa, anakuambia siende kanisani, kwa sababu huyu mtu alikuwako ni mpinga Kristo, na ndio umemuinulia jina. Kuita mtu jina kibibilia ni kumuinulia mtu jina. Hiyo ndio maandiko inasema hivyo, unamuinulia jina. Si tunayaita tu, lakini kwa ukweli unamuinulia jina. Hata kuna majina mengine katika Biblia hayafai we kuita watoto wako. Hayafai kuita watoto wako. Lazima uangalie, uwe msomi sana wa Biblia ndio ujue mtoto unamuita jina gani kulingana na vile wewe unavyotaka kumuita mtoto. Si kila mtoto unamuita jina unafikiria kumuita. Lazima upate history ya mtu alikuwa namna gani. Amen. Hata sasa unaweza kwenda useme sasa mjomba wangu mimi namsimamishia jina. Na mjomba alikuwako ni mkebe kwenda, mkebe kuruka. Aliacha mabibi akaoa 6. Akitupa akiacha, akitupa akiacha. Na wewe unachukua hilo jina chafu unambandika nalo mtoto. Sasa mtoto anateswa na hilo jina. Hata umlime viboko namna gani, hilo jina litamtesa tu. Hata uchukue kiboko umcharaze, umcharaze ya kwamba anaacha tabia mbaya, but kama imekuwa ni ngumu, go back. Huyu mtoto uliyemuita ili jina hili ambalo umemuita, mtu mwenyewe alikuwa kocha. Mtu mwenyewe alikuwa kocha. Alikuwa vipi? Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anatenda namna gani? Mnanielewa? Lazima uangalie jina linaloitwa ni jina la aina gani. Mnapozaa watoto mnawaita majina kina nani? Na ukiliona ni baya, nenda kalibadilishe. Mwite mtoto jina lingine, go and change that name. Ukiwa na uwezo huo. Kama na uwezo tutalibadilishia kwa madhabahu. Okay? Tutalibadilishia kwa nini? Ngoja nikuunganishe kidogo. Juzi niliwafundisha kuhusu uwepo wa Mungu na nikawaeleza kuhusu jina la mtoto wa kiume aliyeitwa nani? Ikabod. Na tuangalie meaning ya Ikabod ni nini. Nilieleza hapa kuhusu Ikabod. Kulingana na lugha ya Kiebrania, Ikabodi maana yake utukufu umeondoka Israeli, na akaitwa Ikabod.
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango.
Unaona hapa wana wa Israeli walikuwa wameenda vitani ili kwenda kupigana vita, na jeshi la Israeli likakusanywa kwenda kwa vita. Unaona, walipoenda kupigana vita wakauawa. Hata Finehasi ambaye bibi yake ndio alimzaa Ikabodi, bibi ya Finehasi alikuwako mjamzito.
Wakati mume wake wameenda vitani na watoto wakaenda kuuawa, Hofni na nani? Na Finehasi, wakafa kwa vita na watu wengi wakafa. Kisha sanduku la agano la Bwana likachukuliwa.
Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma
Eli kilichofanya akaanguka, alikuwa ameketi kwa kiti na maandiko anasema alikuwa mtu mnene sana. Kilichomwangusha huyu bwana akavunjika shingo na akafa. Watoto wake wawili Hofni na Finehasi, aliposikia wamekufa, hiyo haikumshtua. Lile lilimshtua ni sanduku la agano la Bwana limeenda na Wafilisti. Hapo ndipo alishtuka na akaanguka na huyu mtu akafa.
kando ya mlango, shingo yake ikavunjika akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaua Israeli miaka 40. Tena mkwewe, mke wa huyo Finehasi, alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumeo wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanaume. Walakini huku hakujibu wala hakutazama. Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli,
Umesikia?
kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa.
Sasa unapata kwamba wakati Eli alipoanguka baada ya kupata habari akaanguka akafa, huyu mwanamke ambaye ni mke wa Finehasi akapata habari sanduku la Bwana limechukuliwa, akasikia vibaya mpaka akashikwa na uchungu wa kuzaa hapo hapo, kwa sababu alikuwa mjamzito. Na kulikuwa na wamama wakunga walikuwa wamemzunguka. Huyu mama akajifungua mtoto hapo hapo wa kiume, na ujue hakumwangalia mtoto wala kupata nguvu ya kumwangalia, roho yake naye ikawa inakwenda. Amen. Huyu mama, wale mama wakunga wakamwambia mwangalie mtoto, lakini hakuwa na uwezo wa kumwangalia. Wakamwambia umpatie jina. Hapo hapo kwa ule uchungu aliyekuwa nao akasema ataitwa Ikabodi, maana yake utukufu wa Bwana na sanduku la Bwana limeondoka Israeli. Umeelewa? Kisha yule mama akafa. Wapendwa, wazazi wetu walikuwa wanatupatia majina kiholela holela, kiholela holela. Hawakuwa wanatupatia majina yenye adabu, kiholela holela tu. Mtu anaitwa jina, anaitwa jina, anaitwa jina. Leo wapendwa, mmejua Mungu kando na wazazi wenu, na kama mmejua Mungu, angalia mtoto unamuita jina gani? Okay? Kwa sababu jina la mtoto ndilo litakalokuwa taa ya mtoto pale anapoenda. Ataitwa nani? Okay? Hata mke wangu alikuwa akiniambia kuna majina walikuwa wanaitwa nani? Shaleti. Kwao Shaleti wote wamekufa na ukimwi kwao. Lakini Mungu wa neema, mamake akashukiwa huyu, akamtoa Shaleti akamwita Charity. Akamwita nani? Charity. Hivi leo mke wangu angelikuwa ni Shaleti. Na unapata wale Shaleti wote walioitwa yeye kwao, kwa generation yao, kwa ukoo wao, wamekufa na ukimwi. Jina Shaleti limwapeleka. Je, yule Shaleti wa kwanza kabla ya kina Shaleti waliyekuja, yule Shaleti wa kwanza alikuwa mtu wa aina gani? Je, alikuwa mtu wa barabara? Alikuwa ni msherati?
Na labda akasema kila jina litakaloitwa watakuwa na kufa namna hii. Yaani ukimwi haupati kwa sababu ya mwanamume, unapata ukimwi kwa sababu ya jina. Try to imagine. Okay? Yaani jina lako ndo linakuweka kwa matatizo, si wewe. Hata leo umejilinda upate mume wa kwanza ukimwi tayari, kwa sababu jina linaita hiyo. Uolewe na mume ukimwi tayari, kwa sababu gani? Ya hilo jina Charlotte. Once tumeokoka, kama Mungu alibadilishia kina Ibrahim jina, hata sisi Bwana atubadilishie majina. Hata sisi atubadilishie majina Bwana. Halo? Hata sisi atubadilishie nini? Majina. Kwa sababu tuliyapata, tumeitwa, yakawekwa kwa ID na yashaenda kwa serikali, tuwezi tukayabadilisha kimwili, tutaya change spiritual katika madhabahu. Akamwambia Ibrahimu, hili jina mimi Mungu nitalikuza. Mimi Mungu nitalikuza. Haleluya. Na hilo jina ambalo alimwambia atamkuza, alimkuza kweli. Ni ombi langu kwa hizi ibada ninazoendelea nazo za kuhusu majina, Mungu alikuze jina lako, alitoe kila mahali limewekwa na akapate kulikuza. Majina ya watoto wako yakue, majina yako yakue, ya watoto wako yakue,